Serikali imetoa hakikisho kuwa haitazima au kuvuruga mitandao wakati wa uchaguzi mkuu au hata baadaye. Kulingana na waziri wa mawasiliano Joe Mucheru, Kenya kama taifa huru na la kidemokrasia, uhuru wa mawasiliano utalindwa. Hata hivyo, Mucheru ametahadharisha vyombo vya habari na watumizi wa mitandao dhidi ya kupeperusha matokeo ghushi. Alisema haya alipokutana na jopo la wahariri na kampuni za mawasiliano kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
Going to or planning to shut down any media. But if we have a security issue, a national security issue, that becomes a different story. But for now, I don't think there's anything that we are anticipating that would lead to that kind of action being taken. And I'm not saying that we have plans. We have seen that we can actually sustain and maintain even some of the fake news that goes on without having to take major punitive actions.
So we will do everything possible to support the process so that the Kenyan election, by and large, credible, that the public trust that IEBC is being able to play their role. And of course, if there are questions, we will be able to answer the questions on a real-time basis. But I think it is an important responsibility that we play. It is a statutory one that we play. We will play to the best of our ability.